Kweli tunayoinena ama tunayoileta ni lazima ujikane, ni lazima ujikane.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana mara nyingi tunaongea ibada, na ndio maana mara nyingi tunaongea ibada zinazoleta suluhisho, ibada ambazo zinazoleta tofauti, ama ibada zinazoleta tokeo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumejaribu sana kufanya ibada, lakini tumebaki na tabia zetu zile zile, tumebaki na huruka zetu zile zile, tumebaki na mienendo yetu ile ile, tumebaki na mionekano yetu ile ile.
Ndio. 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 Ndio.
Bado ibada ninayoifahamu mimi ambayo baba zetu na babu zetu walizifanya hazikuacha hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akina Ibrahimu walifanya ibada, ziliwapa mabadiliko ya kuelewa na ufahamu wao ulibadilika sana, akili yao ilibadilika sana, uwezo wao ulibadilika sana, mienendo yao ilibadilika sana.
Ndio. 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 Ndio.
Ninaposema ufahamu, ninamaanisha ufahamu namna ya kujua mambo.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi wakati tunaendelea kukua, tumeona dunia ya kwamba ndiyo mambo au ndiyo mwanzo mwisho, lakini Mungu hajatukusudia hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hata mimi wakati naendelea kukua, nilikimbizana na dunia nikijua kwamba hiyo ndiyo njia na hayo ndiyo mambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano sasa hivi baraka tunazozijua kwamba tumebarikiwa na Bwana ni pale nitakapokuwa na mali, nitakapokuwa na duka, nitakapokuwa na pikipiki, nitakapokuwa na gari, nitakapokuwa na biashara yenye mali nyingi na pesa nyingi, nitakapovuna sana, nitakapovaa vizuri, nitakapovaa mchuchumilio, nitakapovaa suti, nitakapovaa kiatu kimechongoka, nitakaponunua gari na mambo kama hayo, nitakapooa mke au nitakapokuwa nimeolewa, basi zile ndizo nazoona ni baraka.
Ndio. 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 Ndio.
Swali linakuja, kama hiyo ni baraka, kwa mfano nikisema kununua gari ama kuwa na gari ni baraka, wale wanaozitengeneza, kwa mfano watu wengi sisi Tanzania, magari tunayonunua sio genuine, tunanunua magari used.
Ndio. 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 Ndio.
Alafu nikinunua gari lile nasema nimebarikiwa na Bwana.
Ndio.
Kama mimi nimebarikiwa, yule aliyelitengeneza ama aliyekuwa analitumia yeye atasemaje?
Ndio. Ndio.
Lakini ukikuta maisha yake, hata Mungu hamtaji kabisa.
Ndio. Ndio.
Nachotaka kusema kwamba hiyo si baraka.
Ndio.
Kama kula vizuri, kuanza kuvaa vizuri, na kula vinono nyumbani, ndiko kusema kula umebarikiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini utakuta kabisa hata walioko baa na kwenye viti virefu wanakata kuku mzima, lakini bado hawamwiti Yesu na wala hawalitii jina la Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, wale tusemeje nao ni kubarikiwa na Bwana? Basi kubarikiwa na Bwana si hivyo.
Ndio.
Kubarikiwa na Bwana ni kubadilika kabisa ufahamu.
Ndio.
Kubarikiwa na Bwana ni kubadilika kabisa nia.
Ndio.
Kubarikiwa na Bwana ni kubadilika kabisa mtazamo wa mambo.
Ndio.
Dunia inaenda hivi, lakini bado unakuwa na msimamo. Kubarikiwa na Bwana ni kubadilika kabisa maneno.
Ndio. Ndio.
Kubarikiwa na Bwana ni kubadilika kabisa mwenendo.
Ndio. Ndio.
Kubarikiwa na Bwana ni kubadilika kabisa hata namna ya kuvaa, namna ya kuishi, namna ya kuenenda, namna ya kusovu matatizo.
Ndio. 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 Ndio, namna ya kunena.
Hatusovu matatizo kama ambavyo tuliona katika dunia.
Ndio. Ndio.
Kule ndiko kubarikiwa na Bwana.
Ndio.
Na ndiyo kazi ya ibada tunayosema.
Ndio.
Lazima unapokuwa kwenye ibada uwe na mtu ama kiongozi ama mhubiri ambaye anakueleza habari na maelezo na mwenendo utakao kufanya na uweze kubarika, kubadilika.
Ndio. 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 Ndio.
Biblia hii hatukuandikiwa kama hadithi.
Ndio.
Biblia hii tumeandikiwa tufanane nayo.
Ndio.
Wakati wa mwanzo nilikuwa nasema Biblia ni manyo buku ya mwanadamu. Nikisema manyo buku ni kama unavyonunua pikipiki.
Ndio. Ndio.
Kama hujui kabisa, unakuta kuna kitabu kinachoeleza namna ya kuitengeneza, ya kuifunga hiyo pikipiki na namna ya kuioperate.
Ndio. Ndio.
Hiyo inaitwa manyo buku.
Ndio.
Sasa na mwanadamu ili aweze kuishi namna ambavyo alitakiwa kuishi, basi aliandikiwa Biblia hii.
Ndio. Ndio.
Ni maisha ambayo nayasema kwa sababu ni maisha ambayo niliishi nikitazamia sana kwamba suluhisho la maisha ni kuwa na pesa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana kimbizana sana na pesa na kuangalia sana mahali ambapo pana pesa.
Ndio. Ndio.
Nilikaa kwenye mkao wa pesa na kuonyesha kwamba hiyo ndiyo baraka.
Ndio. Ndio.
Kumbe hiyo bado haikuwa baraka.
Ndio.
Mtu aliyebarikiwa ni mtu ambaye ana maneno safi na maisha safi.
Ndio. Ndio.
Ni mtu ambaye ni mzima sana.
Ndio.
Ishara ya kwanza kwa mtu ambaye anamcha Bwana.
Ndio.
Ishara ya kwanza kabisa ni uzima, ni uzima, afya, uzima, afya, afya ya mwili.
Ya kwanza kabisa. Ndio.
Kuishi muda mrefu bila kuumwa.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndiyo ishara ya kwanza ya mtu ambaye anamcha Bwana ama amebarikiwa na Bwana.
Ndio. Ndio.
Ya pili, unakuta ana ufahamu na uelewa mkubwa juu ya mambo na juu ya kufafanua mambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kingine unamkuta ana ujasiri wa kusimamia lile jambo ambalo yeye ana uhakika nalo, na ndio maana hata sisi leo tunasimama mbele yenu kwa ujasiri, kwa sababu tuna uhakika na kile ambacho tumekishika, tumekielewa baada ya kuwa na ibada hizo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama mtumwa wa Bwana ama watumishi wa Bwana waliotangulia, kwamba ziko ibada, lakini iko ibada inayoweza kukubadilisha na hatimaye kabisa ukabadilika, ukamjua Mungu, ukaenenda na huyo Mungu.
Ndio. Ndio. Kweli. Ndio. Ndio.
Si sahihi kabisa ukafanya ibada bado ukafanana na mtu ambaye hafanyi ibada.
Ndio.
Si sahihi kabisa, na ndio maana tuko mbele zako leo kukusaidia kwamba msaada sahihi wa mateso, msaada sahihi wa fikira, msaada sahihi wa mtazamo, msaada sahihi wa mwenendo uko katika ibada.
Ndio. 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 Ndio.
Na kwa neno hilo basi nakualika uweze kuwepo ibadani, nikukaribishe katika ibada.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sisi Kikosi Kazi tuna Mungu ambaye si Mungu wa mema tu, na ndio maana katika Ayubu tulijikuta Ayubu anamjibu mke wake akamwambia kwamba hivi tupate mema tu wala tusipatwe na mabaya.
Ndio. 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 Haya.
Kwa Bwana, Bwana yeye ukimhakiki unabaki kuwa naye Mungu yule yule.
Ndio. Ndio.
Nisemee taarifa ambazo tumeweza kuzipitia, kwa sababu mara nyingi sana tumesimama hapa tukimweleza Mungu ambaye ametusaidia kwa mengi, ambaye ametusaidia katika uzima sana kwa muda mrefu, na tumehakiki sana, tumesema sana, lakini niseme tu kabisa, niseme wazi tena mbele yenu, kama mlivyosikia ya kwamba hatukuwepo.
Ndio. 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 Ndio.
Tulitoka tukiwa na safari ya kwenda Mbeya, tukiwa kabisa na safari ya kwenda kwenye kongamano kama ambavyo tulikuwa tumepanga katika mipango yetu kama vipindi vya likizo vilivyo, lakini kwa nasibu ama kwa yaliyotokea tulijikuta kutangaziwa msiba, msiba wa ndugu yetu mpendwa kabisa,
Ndio. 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 Ndio.
Na
msiba wa mtoto wa mchungaji aitwaye Wokovu.
ndio. Kovu.
Wokovu hatunaye tena, Wokovu hatunaye tena, mtoto wa baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile.
Naam. Ndio, ndio.
Imetusikitisha sana, imetuuma sana, kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa amelelewa katika maadili ambayo alifanyika mfano.
Naam. Ndio.
Ni mtoto ambaye alikuwa ameenda kwenye viwango vya kuigwa kwa kila namna.
Kweli, kweli, kweli.
Ni mtoto ambaye alikuwa kwenye umri wa miaka 11, lakini alikuwa na uwezo mkubwa sana wa mambo.
Naam. Sana, sana, sana.
Katika Injili alikuwa anawakilisha, nafikiri hata hapa alishawahi fika.
Naam.
Alikuwa anaimba nyimbo nyingi, lakini zaidi sana alikuwa tayari alishakuwa ni producer.
Naam, naam, naam.
Wewe sasa hivi kuchezea kompyuta na kutengeneza nyimbo na mziki, ni kazi ngumu sana, lakini kwa umri huo tayari baba yake alishamrithisha na kumfundisha.
Naam. Kweli.
Kwa hiyo imetuuma sana, lakini katika hayo nimejifunza jambo kubwa sana juu ya wazazi wetu, jinsi ambavyo wameshika Biblia.
Naam, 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 naam. Kweli. Yo. Naam. Kweli.
Wacha Mungu, wacha Mungu, ama sisi tunasema imani.
Naam.
Imani inawakilisha uaskari wa mbinguni.
Kweli.
Hakuna jambo ambalo linaloweza kututikisa ama kuturudisha nyuma.
Kweli, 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 kweli.
Ni maneno ambayo baba yetu amewahi kuyafundisha sana na kutuongoza sana katika hayo.
Sana. Naam, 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 naam.
Nimeona umetokea msiba, tumezika Jumapili, lakini Jumatatu tukaendelea na ibada na
Naam.
Ndio.
kongamano mpaka Jumapili, na wazazi wetu wakiendelea tu kabisa, na wazazi wetu wakiendelea kabisa kutuinjilisha katika makongamano hayo, na hatimaye tumerudi tukiwa tumejaa tele, tumejaa tele, na fadhaa imeisha kabisa na kuendelea kabisa.
Ndio. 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 Ndio.
Ni Mungu ambaye yeye atabaki kuwa Mungu, na ndio maana hata leo tena tunaliita jina la Bwana, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye habadilishwi na chochote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni Mungu ambaye habadilishwi na chochote, na sisi tumemwamini, tumemsadiki, tunatembea na hayo.
Ndio. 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 Ndio.
Tunaona fahari sana kwake kama ambavyo tunaionea fahari msalaba.
Ndio. Ndio.
Naomba nifungulie kwenye kitabu cha Galatia sura ya 6 mstari wa 14, tuone ambavyo sisi msalaba, tuone jinsi ambavyo ukombozi, tuone jinsi ambavyo sisi tunaonea fahari. Hatuna sababu ya kutikiswa, hatuna sababu ya kuteswa, hatuna sababu ya kufadhaika, bali tunaona fahari juu ya mambo yote mbele za Bwana, kwa sababu sisi kwetu msalaba ni fahari kubwa sana.
Galatia.
Galatia 6:14. Hebu nisomee hapo alafu tuweze kuendelea.
Kitabu kile cha Wagalatia sura ya 6 na ule mstari wa 14.
Ndiyo, ndiyo, Mstari wa 14.
Lakini mimi hasha, nisionee fahari juu ya kitu chochote.
Lakini mimi hasha, Rudia.
Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote.
Ndiyo, Lakini mimi kabisa ambaye ni mcha Mungu nisione fahari juu ya kitu chochote cha dunia hii ama mambo ya dunia hii,
Ndiyo, ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu ulisulubishwa kwangu Na mimi kwa ulimwengu, ambao kwa huo tabia za ulimwengu zimesulubishwa, tabia za kupenda uzinzi zimesulubishwa, tabia za kupenda kula kula zimesulubishwa, tabia za kupenda raha raha zimesulubishwa.
ambao kwa huo ulimwengu ulisulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Ndiyo, Ndiyo, Ndiyo,
Lakini ninaonea fahari sana msalaba.
Ndiyo,
Na ndio maana nasema atakaye kunifata lazima ajikane, alafu anifuate.
Ndiyo, ndiyo.
Ajikane aubebe msalaba wake alafu anifuate.
Ndiyo.
Na ndio maana tumeimba wimbo amesema kwamba njia ile ni ya mateso, si ya wazembe, ni ya kufunga, ni ya machozi, kuna kukataliwa, kuna kuchekwa, kuna kuzomewa, lakini ndiyo njia iliyo salama sana.
Ndiyo, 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 kuna Kutengwa, Ndiyo, Ndiyo, Ndiyo.
Kuna kutengwa, si kutengwa na jamii tu, na hata ndugu zako pia. Mara kadhaa nimekuambia kwamba kipindi mimi nimefanya maamuzi ya kuokoka, mzazi wangu alisema na kutenga na ukoo wangu, tunakutenga na ukoo wetu, lakini nikasema sawa, kwa sababu najiunga kwenye ukoo mkubwa sana, lakini nilivyoendelea, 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 wakaanza wawili watatu na kuanza kuokoka, wakaona maisha yangu, wakaona njia zangu, wakaona mwenendo wangu, wakaona uzima, wakaona afya, wakaona kuendelea, wakaona kushinda, wakaona kupita mahali na mahali.
Ndiyo, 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 Eh. Ndiyo, Ndiyo, wawili watatu, Ndiyo, Eh. Ndiyo, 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 Ndiyo.
Baadaye akaanza mmoja naye akaokoka, akaja mwingine naye akaokoka, akaja watatu naye akaokoka.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Baadaye mzazi wangu akasema hapana, huku ndiko kwenyewe.
Ndiyo, Huku ndiko kwenyewe.
Baadaye akaanza kuwaruhusu na wengine waweze kuokoka.
Ndiyo, Ndiyo.
Lakini sisi leo twakiri tunaye Mungu, tunaye Mungu, lakini ukiokoka kabisa kabisa lazima uwe na badiliko, lazima ubadilishe kabisa.
Tunaye Mungu, Ndiyo, Ndiyo, Ndiyo,
Sogea kidogo. Lazima ubadilike kabisa kabisa, tabia zako zisibaki vile vile, tabia zako lazima zibadilike.
Ndiyo, Ndiyo, Ndiyo.
Twende Tito 1:15 na 16, kwamba lazima nikibadilika, nikikutana na huyu Mungu,
Ndiyo,
nikikutana na huyu Mungu, lazima liweko badiliko, liweko ishara, uweko mwonekano, liweko kusudio, liweko jambo la kutazamwa, uweko uzima, uweko afya, uweko nuru, uweko kutazama mambo sawasawa.
Ndiyo, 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 Ndiyo.
Ndiyo.
Tito 1 15 hadi 16 Biblia inasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi
Ndiyo, hadi 16. Inasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa hao walio wanajisi, wasioamini, ndiyo
kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi, Na nia zao pia.
ndiyo. Anasema hakuna kilicho kisafi kwa mtu aliye mchafu.
Ndiyo.
Kwa hiyo nisitegemee kuishi maisha machafu alafu nitegemee kwamba vitu nitakavyokuwa navyo vitakuwa safi.
Eh. Ndiyo.
Chochote kile wakati wowote chaweza kunidhuru.
Ndiyo.
Kama nitakuwa na dhambi.
Ndiyo.
Ninadhurika kwa namna yoyote.
Ndiyo.
Ni kwa sababu ya uchafu nilio nao, dhambi nilio nao, vimini nilivyo navyo, matusi nilio nayo, denge nilizo nazo, kiburi nilicho nacho, kukataa kwenda kanisani niliko nako, ule ndio mlango wa madhara yoyote kuweza kuingia.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mazindiko niliyo nayo, mali nazozitazama, kutegemea irizi, kutegemea mazindiko, kule ndiko kunakoingiza njia ya kusurubiwa na njia ya magonjwa na matatizo mengi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini anasema hakuna kilicho kichafu kwa aliye safi, kwa aliyetakasika, hakuna lolote linaloweza kumdhuru ama kuingia kwake.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wote tunasema tunamjua Mungu na wote tumeokoka.
Ndiyo. Eh.
Mstari wa 16.
16.
16.
Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu.
Wanakiri ya kwamba, Kukiri ni kutamka kwa maneno.
Ndiyo.
Ni wengi kabisa, wote tunatamka ya kwamba tunamjua Mungu, tuna Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo.
Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu,
Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu,
bali kwa matendo yao
lakini kwa matendo yao wanamkana, ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema.
wanamkana, ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai.
Na ndio maana nimekwambia kwa mcha Mungu kabisa lazima liweko badiliko, si badiliko la kunena kwamba na mimi nina Mungu na sisi tuna Mungu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Badiliko la kwamba nampenda Mungu linadhihirika katika kutenda kwangu, linadhihirika katika kuenenda kwangu, linadhihirika katika kuenenda kwangu, kuishi kwangu, mahali napotakiwa kuwa lazima niweko na badiliko la namna la kuvaa kwangu, namna ya kunena kwangu, namna ya kula kwangu, mahali pa kupendelea.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Maana napopendelea lazima nikae mahali ambapo pananisaidia.
Ndiyo.
Na ndio maana mimi baada ya kumjua huyu Yehova nilibadilika kabisa.
Ndiyo.
Pendeleo langu mahali pa kukaa ni mahali pa ibada, sio mahali pa vijiwe.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kwa nini paliitwa mahali pa vijiwe?
Ndiyo. Ndiyo.
Na maneno yake yanafanana na mahali pa vijiwe na maneno yake yanafanana na tabia zake zinafanana, na ndio maana kuna namna ya vaa fulani ama ya mwenendo fulani ambayo ukiwa nayo wanasema unatembea kama mtu wa kijiweni.
Ndiyo. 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 Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini pia kuna tabia, kuna mwenendo na namna ya vaa na namna ya kukaa, ukienda nayo watasema kama mlokole lokole fulani.
Ndiyo. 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 Kama mlokole lokole hivi.
Huyo ndiye mtu aliyebadilika, na ndiyo ibada ambayo nakuletea leo kwamba nikiifanya lazima nibadilike, nikiifanya lazima niwe na afya, nikiifanya lazima niwe na nguvu, nikiifanya lazima niwe na uwezo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo nikukaribishe tena katika ibada ambayo inakufanya kabisa uweze kubadilika.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini imani tunayosema si ya kutamka tu, lazima ujikane kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Nikueleze kabisa kwamba ukianza kubadilika na kutenda mema, lazima utasongwa na mengi, lazima utasongwa na ukoo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na ndio maana nasema kabisa ya kwamba ukibadilika sisi hatutakuzika.
Ndiyo.
Unakuta unatishia ya kwamba ukiokoka sisi hatukuziki. Kile ni kitisho, lakini kwa yule aliyejua nia kabisa na uokovu kabisa, hatishwi na lolote.
Hatukuziki. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Hao wakitishwa, serikali na mamlaka pia husimama kuanza kukutisha ya kwamba usiabudu huyo Mungu ama usilitaje hilo jina, kwa sababu hilo jina huleta madhara, kwa sababu hilo jina hukataza rushwa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini ukuta kuna watu wamenufaika kwa njia ya rushwa, basi yenyewe ukataza rushwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukiokoka kabisa kabisa, ukifanya ibada kabisa kabisa, hata rushwa huwezi kutoa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi ninayeongea, kipindi nikiwa barabarani nikiendesha gari, trafiki alikuwa akinyosha mkono tu, nikishuka kwenda kumwona lazima niwe na kidogo kwenye mkono.
Ndiyo. Ndiyo. Enzi hizo, sio sasa.
Ananiambia, ananiambia lete leseni, ananiambia lete leseni.
Ndiyo.
Anachosema leseni si leseni, anataka kabisa ndani ya leseni uweke kidogo kidogo lakini mtu wa haki huko uwezekano ukaishi na ukawa salama kabisa bila hata kutoa kidogo kidogo.
Ndiyo. Nyekundu. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na katika maisha hayo tumebarikiwa sana, tumekuwa na neema sana.
Sana. Sana.
Sasa hivi akinipiga mkono ninashuka mwenyewe kama nilivyo, ama namsubiri kwa sababu yeye kanisimamisha, nasubiri aseme anataka nini, ni nini alichonisimamishia.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Akishanisimamisha namsubiri, akija anasema nataka kukagua gari lako, namwambia kagua, kagua.
Ndiyo. Kagua.
Akisema lete leseni, nampa leseni.
Ndiyo.
Atatafuta kosa hatolipata.
Ndiyo.
Alafu hata kama akilipata atasema spidi yako, nitajitetea, nitamwambia nisamehe kwa sababu nilikuwa nawahi.
Ndiyo.
Akisema haiwezekani, nitamwambia sina chochote, kama ni faini basi niandikie faini.
Niandikie. Ndiyo.
Ni heri kupoteza kuliko kumkosa Mungu wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Wako watu waliojikana, siko mamlaka zilisimama kwa namna ya kuweza kuzuia hiyo imani, lakini hawakuweza kuiacha.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lazima uabudu mahali ambapo utakuwa na uhakika na huyo Mungu unayemwabudu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama mimi leo nimehakiki sana, nimeona sasa hivi duniani hakuna chochote ambacho kinaweza kunitenga na Mungu wangu, hakuna lolote linaloweza kunitenga na Mungu wangu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ninasema hakuna mauti hakuna uzinzi, hakuna mali, hakuna mamlaka inayoweza kunitenga na Mungu wangu.
Ndio, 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 ndio,
Maana kabla ya hapo nilipokuwa nikipigwa na magonjwa, nikienda hospitali, nikidungwa sindano na kuwa na chupuchupu ya kufa, hakuna serikali, hakuna mamlaka, hakuna wakuu ambayo iliweza kunisaidia mimi.
ndio, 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 ndio,
Bado wote waliniacha nitakuangamia, na zaidi sana walinisengenya.
ndio,
Lakini kwa leo hii nimeishika, alafu anakuja mtu mwingine anasema acha kuabudu, anasema acha ibada, achana na hizo ibada.
leo, ndio, acha ibada,
Ibada kwetu ni uzima, ibada kwetu ni afya, ibada kwetu ni nguvu, ibada kwetu sisi ni kimbilio, ibada kwetu sisi ni salama.
ndio, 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 ndio,
Mahali popote pale ibada imetufanya kuwa salama. Tulisoma maandiko ya watu ambao walizuiliwa kuabudu, bado waliendelea kuabudu.
ndio,
Lazima kwamba uwe na uhakika mahali popote unapokaa chini ya ibada, ikupe uhakika kwamba hakuna chochote, iwe risasi, iwe upanga, hakuna ambacho kinaweza kutenga na huo upendo.
ndio, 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 ndio,
Nisaidie kwenye Matendo sura ya 4 mstari wa 15.
ndio,
Tuone wako watu waliozuiliwa kwa habari ya kuabudu ama kulitaja jina hili ambalo ni fahari sana juu yetu, lakini bado waliendelea. Si kwamba waliendelea kuwa na kitu chochote, si kwamba waliendelea bila kuwa na ishara yoyote.
ndio, ndio,
Iko ishara wanaoitetea. Hatusemi tu kwamba hatuwezi kuacha kuabudu kwa sababu ni kawaida. Tunasema hatuachi kuabudu kwa sababu iko ishara, liko jambo, iko nguvu, iko uwezo ambao umeweza kutusaidia.
ndio, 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 ndio.
4:15. Anza 13 kwanza. 4:13. Matendo 4:13.
Matendo sura ya 4 na ule mstari wa 13.
Ndio.
Biblia inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Ndio. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, ndio, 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 ndio,
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kuwa walikuwa pamoja na Yesu.
ndio. Hili jambo nalisema kwa pale ya kwamba uko ufahamu wa tofauti.
Ndio,
Akina Petro walikuwa hawajasoma, lakini kile walichokieleza mpaka Mafarisayo wakasimama wakasema, mnawezaje kufanya mambo haya?
ndio,
Mnawezaje kutenda mambo haya?
ndio,
Mnawezaje kufanya ishara hizi?
ndio, ndio, hatujasoma.
Mnawezaje kusema haya wakati hamjasoma? Wakagundua walikuwa na mtu wa ibada, Yesu Kristo.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo ukiamini lazima uyatazame mambo tofauti kabisa na ambavyo ulikuwa unayatazama.
ndio,
Lazima uzitazame mali tofauti kabisa.
ndio,
Sijasema kuwa na mali ni dhambi, lakini dhambi ni pale mali itakapokuendesha.
ndio,
Sijasema kuoa ama kuwa na mchumba ni dhambi, lakini pale ile ndoa itakapokuendesha na kumwacha Mungu wako.
ndio,
Tunazo ibada za namna hiyo.
ndio.
15 hapo hapo 15 4:15.
Matendo 4:15.
Ndio, ndio. Wakawaamuru, ndio,
Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao wakisema, tuwafanyeje watu hawa?
kutoka katika baraza, ndio, ndio, ndio,
Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hawawezi kuikana.
ndio, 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 ndio.
17.
17.
Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasinene tena na mtu awaye yote kwa jina hili.
Lakini ndio, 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 ndio.
18.
18.
Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa
Ndio, ndio, wasiabudu kabisa,
wala kufundisha kwa jina la Yesu.
ndio. Endelea.
19.
19.
Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu.
Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza watu, kuwasikiliza mamlaka kuliko Mungu.
Hukumuni ninyi wenyewe.
Basi hukumuni ninyi wenyewe.
Ndio,
Hawa watu waliweza kuwa na msimamo kwa sababu walikuwa na hakika na Mungu aliye naye.
ndio,
Na ndio maana tunasema kwamba sisi tumekuwa na ibada ambazo zimetupa uhakika wa mambo tuliyo nayo, zimetupa uhakika wa usalama na afya, na ndio maana tuko tayari kabisa ya kwamba lolote liweze kutokea, na ndio maana tuna uwezo wa kusema chuma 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 kweli kweli, nondo nondo, lije lolote.
Ndiyo. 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 Chuma chuma. Chuma kweli kweli. Nondo kweli kweli. Hakuna kurudi nyuma.
Hii ni kauli mbiu ambayo inatufanya tuweze kusimama na msimamo ambao hatuwezi kuyumbishwa na jambo lolote, kwa sababu ya imani, kwa sababu ya ukuu, kwa sababu ya wema, na kwa sababu ya nguvu ambayo tumeweza kuwa nayo, tumeweza kushinda mengi na kupita mengi kwa sababu ya ibada.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ndugu yangu, usiendelee kuteseka, usiendelee kutishwa, usiendelee kuhuzunika.
Usiendelee kuteseka. Ndiyo. Ndiyo.
Kama tulivyonena kipindi cha korona, tukasema korona si ugonjwa, bali ni kusudio la adui kuja kututoa kwenye kweli na kutishiwa tishiwa ya kwamba usipochanjwa utakufa, usipochanjwa utaugua.
Ndiyo. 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 Eh. Ndiyo.
Yako wapi leo?
Ndiyo.
Bado tuko wazima pamoja na wewe uliyechanjwa, lakini nikarudi kusema kwamba bado haki na kweli iko pale pale.
Ndiyo. Eh.
Kinachotafutwa ni ustadi wa maisha.
Ndiyo.
Ninaishije?
Ndiyo.
Maisha yangu yakoje?
Ndiyo.
Namcha Bwana ama simchi Bwana?
Ndiyo.
Kwa hiyo kuchanjwa ama kuto kuchanjwa, kama maisha yangu hayako katika Kristo, bado nitafikia kuchanjwa na kumkana Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na ndio maana hata sasa namna yoyote ya kitisho na namna yoyote ya matisho ni kukutoa tu kwenye namna ya kuweza kuabudu na kushindwa kumcha Bwana.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini leo tunayo imani, Baba yetu katufundisha, tumekomaa, tumekuwa, tumeshiba, tuna imani inayoweza kutupitisha katika makuu na majanga yoyote, katika hatari yoyote, katika kitisho chochote.
Leo. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Tunaye Bwana.
Ndiyo.
Nikualike leo, usiendelee kusumbuka kama ambavyo sisi tumeponywa katika magonjwa na waweza kuponywa.
Leo. Eh. Ndiyo. Ndiyo.
Tumeponywa katika kujizini na sisi na wewe unaweza kuponywa.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumeponywa katika kuwaza sana usiku na wewe unaweza kuponywa.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumeponywa katika taabu za njaa na unaweza kuponywa.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumeponywa katika taabu, katika ajali na unaweza kuponywa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lazima uwe na Mungu ambaye na hakika mahali popote wakati wowote anaweza kusaidia.
Ndiyo. Ndiyo.
Ilizi ya kusaidia, lakini kwa wakati inakuacha.
Eh. Ndiyo.
Mizimu inakusaidia, lakini kwa wakati inakuacha.
Ndiyo. Inakuacha.
Karibu kwa Yesu, kwa njia ya ibada, utakuwa salama sana.
Karibu kwa Yesu. Karibu. Ndiyo.
Neema ya Kristo iwe pamoja na wewe.
Ndiyo.
Amen.